Quack ni nani? Quack ni a dishonest man mwenye anapost kukuwa na qualifications, skill na credentials of a professional land surveyor na anaenda ahead kuconduct kazi za land surveying mwenye hana any formal ama legal training na ambaye si registered by Institute Survey of Kenya. So inamaanisha hajakubalishwa, hana training na hana hiyo capacity ya kufanya anything in land surveying na anaendelea zaidi kuweza kujifanya hiyo. So ndio unakuta maybe ana fabricate reports za land surveying, ama wakati anapima unakuta beacons kwa ground haezi zieka precise kwenye ziko. So yeye ana pretend ama ana possess that ana ile ujumbe kwa sababu anadhania tu sasa kama kwa shamba tu ni kuvuta kama ati 50 by 100, 50 by 100, not respecting that these professional surveyors go 5 years in school. So kama ingekuwa rahisi tu ni kukoroga beacons na kuweka, haingekuwa rahisi hivyo. And we clearly know once you're talking about land matters, we have to deal with very sensitive things. So one thing ya kununua, ya kujua quack, one thing hananga instruments of work. You get me? Again, hako registered by Institute Survey of Kenya. You get me? Again, unakuta ana practice, they are not practicing under a registered principle. You get me? So either kama ni government surveyor ako na mkubwa wake, kama ni private surveyor ako na mkubwa wake mwenye you authorize before afanye hiyo. So unakuta yule jamaa hajatrainiwa about ethics and professionalism, kwa sababu kama ground huwezi enda tu upate kitu, upate ground venye iko, alafu wewe quack ni wewe una cause shida zaidi. You meet even sometimes in their line of duty, unakuta hata maybe wana collude, wana forge hata the papers, lakini baadaye wakati wana proceed hapo mbeleni unakuta that they are not able to kuendelea, kwa sababu the whole professionalism ya survey has, apart from kukoroga beacons, there are so many science behind the scene. Kuna professionalism, kuna ethics, kuna budgeting, kuna financing, kuna the way you handle a client, kuna scheduling, kuna hiyo mambo mingi sana that yeye hajafanya that for more training. That's why we say a quack. Lakini si kumaanisha kama huna expertise ya survey huwezi fanya surveying. Unaweza fanya surveying kama a chainman, but mwenye anajifanya kukua a surveyor ako na hiyo professionalism na si surveyor, yeye ni yeye tunaitanga quack. Kwa ground unakutanga tu kuna mtu shamba imepotea, anaambiangwa yeye anaoneshanga mashamba kwa sababu ako na map, ama unakuta ako na tape measure. Huyo sasa nyinyi mnadhania ni surveyor. Kwa ground kama una plot yako ama nini, always respect hiring professions so that utakuta ile cost benefit analysis. Plot yako ni ya 2 million, 1 million, yet una risk na a professional surveyor. They are not expensive. Just get in their DM, call them na watakuja kukushughulikia. Ikikuja kabla ununue shamba, get your surveyor. Wakati shamba yako imepotea, you need a surveyor kuku-identify shamba yako iko wapi. When it comes titling, kupata lease, kupata those documentation, get your surveyor, get your consultancy na ataweza kukusaidia. So majina ni Njogu Surveyor. Hii wanga ni Land Surveying Civic Education class, courtesy of a pro bono service offered by Njogu Surveyor Real Estate Consultancy. Thank you.